Za michezo.
Na mtazamaji wa SAUT DIGITAL popote pale ulipo, karibu takriban dakika 30 za anga za michezo ili uweze kuyapata na kuyafahamu machache kati ya mengi tuliyokuandalia katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, ikiwa ni kitaifa na kimataifa zaidi. Yapo mengi sana kwa siku ya leo, cha msingi baki nasi hadi tamati ili uweze kuyapata ya kimichezo. Mimi ni Sports Lady Hawa Mbulula na hii ni SAUT DIGITAL. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na timu ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imeibuka na ushindi wa mabao 3-0. Timu ya Azam FC imekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Colombia. Na kimataifa, timu ya Barcelona wamemteua meneja wa zamani Ujerumani na Bayern Munich kama kocha mkuu wa timu hiyo. Mtazamaji, unayo nafasi ya kutoa maoni yako na kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hususan hapa YouTube, andika SAUT DIGITAL, lakini pia kule Instagram pamoja na mtandao wa X zamani Twitter ni SAUT DIGITAL, na kule Facebook tunapatikana kama Radio Sauti 96.1. Na sasa tuanze kuangazia taarifa moja baada ya nyingine, na tuanze taarifa zetu kwa kuangazia timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya wanawake ya Sudani Kusini katika michuano ya kirafiki ya wanawake Women International Friend Match. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na sports lady wetu Mwanaharusi Mohamed.
Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya wanawake wa South Sudan katika michuano ya kirafiki ya wanawake Women's International Friendly Match. Mchezo huo uliochezwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku ulikuwa ni mchezo wa ushindani kwa timu zote mbili kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili, lakini Twiga Stars walikuwa bora zaidi ya South Sudan kwani waliibuka kidedea. Goli la kwanza likifungwa na mshambuliaji kiongozi na nyota wa taifa la Tanzania Opah Clemence, huku mabao mawili yakifungwa na Asha Masaka, na hadi dakika 90 zinatamatika Twiga Stars walikuwa na mabao 3 huku South Sudan hawajapata kitu. Huku mchezo wa mapema majira ya saa 10 jioni katika dimba hilo hilo ulizihusisha timu ya taifa ya wanawake ya Mali dhidi ya timu ya taifa ya wanawake Shelisheli, ambapo walipata ushindi mnono wa mabao 9-0 na kuwa timu iliyofunga mabao mengi zaidi katika michuano hiyo. Michezo inayofuata itapigwa mnamo tarehe 31 Mei katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo utazikutanisha timu ya taifa ya Shelisheli ambao wametoka kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Mali, watacheza dhidi ya timu ya taifa ya South Sudan ambapo pia wamepoteza mchezo wao wa awali dhidi ya Twiga Stars, huku mchezo mwingine utakuwa kati ya timu ya Twiga Stars ambao watapiga dhidi ya timu ya taifa ya Mali majira ya saa 1 kamili usiku. Langu jina Mwanaharusi Mohamed wa SAUT DIGITAL.
Timu ya Azam FC imekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Colombia Hana Blanco kutoka klabu ya Doradas. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Gerard Kadinya.
Klabu ya Azam FC yenye makazi yake Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam imezidi kujitayarisha katika michuano mbalimbali kwa msimu ujao. Hii ni baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Colombia Jhonier Blanco kutoka klabu ya Águilas Doradas inayoshiriki ligi kuu soka nchini Colombia. Blanco alizaliwa Oktoba 18 mwaka 2000. Amesaini kandarasi ya miaka 4 na mabingwa wao wa zamani wa ligi kuu bara na mkataba wake utatamatika mwaka 2028. Blanco amefuzu vipimo vya afya na kupewa mkataba huo. Alianza soka lake Academy Club Deportivo kabla ya kujiunga na timu ya Doradas. Hakufanya vizuri na kupelekea kutolewa kwa mkopo katika klabu ya ligi daraja la kwanza nchini humo. Akiwa na klabu hiyo, aliibuka mfungaji bora wa ligi hiyo na kuisaidia kupanda daraja. Baada ya kiwango kizuri alichokionyesha, timu yake ilimrudisha na baadaye ndio amejiunga na Azam FC. Baada ya kusaini mkataba huo, mshambuliaji mpya wa klabu ya Azam Blanco amesema ataipambania timu hiyo kwa uwezo wake wote kuhakikisha anaipatia timu mafanikio na kufikia malengo.
Kwa sasa tuhamie kunako anga za michezo kimataifa. Tuanze kuangazia timu ya Barcelona. Wamemteua meneja wa zamani wa Ujerumani na Bayern Munich Hansi Flick kama kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Na fainali ya UEFA Conference League imefanyika usiku wa kuamkia leo katika nchi ya Ugiriki, ambapo imezikutanisha Olympiacos kutoka Ugiriki, Fiorentina kutoka nchini Italia. Tuungane na wanamichezo wetu kwa undani wa taarifa zaidi.
Barcelona wamemteua meneja wa zamani wa Ujerumani na Bayern Munich Hansi Flick kama kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Meneja wa zamani wa Bayern Munich anachukua nafasi ya Xavi Hernandez. Flick ambaye hajasimamia klabu yoyote tangu atimuliwe na Ujerumani mnamo Septemba 2023 atakuwa na jukumu la kufufua bahati ya Barcelona baada ya kushindwa kushinda kombe msimu huu chini ya Xavi Hernandez ambaye alitimuliwa Ijumaa. Ametwaa mataji kadhaa ikiwemo ligi ya mabingwa na mataji mawili ya Bundesliga. Pia aliongoza Bayern kutoa mataji matatu mwaka 2020 walipoichapa Barcelona mabao 8-2 na kushinda ligi ya mabingwa Ulaya, na akaondoka 2021 na kuinoa Ujerumani. Alikuwa msaidizi wa Joachim Low wakati Ujerumani ilishinda kombe la dunia mnamo 2014. Xavi alichukua jukumu la mechi yake ya mwisho na Barcelona Jumapili baada ya kuambiwa siku mbili mapema kwamba hangebaki baada ya mwisho wa msimu. Kwa sasa Barcelona imepoteza ushindani kwa miaka ya hivi karibuni kutokana na kufanya vibaya katika mashindano ya ndani na ya nje. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa. Anayetarajiwa kuwa meneja mpya wa Chelsea Enzo Maresca tayari ameshafanya maamuzi matatu makubwa ya uhamisho kabla ya kutangazwa kuwa kocha mkuu mpya wa Chelsea. Kocha huyo wa zamani wa Leicester City hivi karibuni anatarajiwa kusaini mkataba Stamford Bridge hadi 2029, huku vifungo kadhaa kabla ya kuwasili kwake vikiendelea kujadiliwa, huku Maresca akikaribia kuchukua mikoba iliyoachwa wazi na Mauricio Pochettino. Hata hivyo, The Blues wanatazamiwa kuwa wana imani na kocha huyo, huku wakiwa na mfano wa mafanikio yasiyopingika ya Arsenal chini ya Mikel Arteta, akiwa kocha mwingine anayefanya kazi chini ya Pep Guardiola wa Manchester City. Maresca tayari amekuwa akiangalia wachezaji katika nafasi tatu za kipaumbele. Kwa mujibu wa gazeti la The Telegraph, Chelsea watataka kumsajili mlinda mlango mpya, beki wa kushoto na mshambuliaji kipindi ambacho dirisha la majira ya kiangazi litakapofunguliwa. Katika miezi michache iliyopita, Chelsea wamehusishwa na wachezaji kama vile Filip Jorgensen, Villarreal, Milos Kerkez wa Bournemouth amekuwa akivutiwa na The Blues miezi 12 tu baada ya uhamisho wake wa pound milioni 15.5 milioni. Fainali ya UEFA Conference League imefanyika usiku wa kuamkia leo katika nchi ya Ugiriki ambapo ilizikutanisha Olympics kutoka Ugiriki dhidi ya Fiorentina kutoka nchini Italia. Mchezo uliokuwa wa ushindani kwa timu zote mbili na kupelekea kucheza hadi muda wa ziada. Hapa nazungumzia dakika 120. Olympiacos ndio ameibuka kuwa bingwa wa taji hilo na linakuwa taji lao la kwanza katika mashindano haya ya UEFA Conference League baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee lililofungwa na mshambuliaji kiongozi raia wa Morocco Ayubu Kaabi katika dakika 116 ya mchezo huo. Na hadi dakika 90 zinatamatika, Olympics bao 1 huku Fiorentina hawakupata kitu. Pande zote mbili zilifanya mashambulizi ya mapema huku kila timu ikiwa inatafuta bao la mapema, lakini hadi kipindi cha kwanza kinatamatika timu zote zilikuwa suluhu ya bila kufungana. Fiorentina walikuwa bora kipindi cha kwanza kwani walifunga bao kupitia kwa Nikola Milenkovic, lakini lilikataliwa. Fiorentina waliendelea kuwa bora zaidi kipindi cha kwanza kwani Giacomo Bonaventura ambaye alifunga katika fainali ya UEFA Conference League mwaka jana dhidi ya West Ham alipata nafasi adhimu, lakini golikipa alikuwa bora zaidi na kuokoa shambulizi hilo. Al-Kaabi amekuwa na kiwango bora kwa msimu huu kwani amekuwa mfungaji bora wa UEFA Conference League huku katika michuano yote ameshafunga mabao 33. Fiorentina hii imekuwa fainali yake ya pili mfululizo poteza baada ya misimu iliyopita kupoteza fainali dhidi ya West Ham nchini Uingereza. Mimi ni George Arsen wa SAUTDIGITAL.
Klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani imemtambulisha Vincent Kompany kama kocha wao mpya kwa mkataba wa miaka 3. Kompany amejiunga na klabu hiyo akitokea Burnley ya Uingereza iliyoshuka daraja msimu huu, huku mkurugenzi wa klabu hiyo akionyesha kuwa na imani na matumaini makubwa kwa kocha huyo na kusema kuwa atawapatia kile wanachokihitaji. Kwa upande wa kocha huyo, baada ya kusaini mkataba na klabu yake mpya, ameeleza kuwa kipaumbele chake kitakuwa ni kuendelea kufanya vizuri akiwa na timu hiyo kwa kuwa anaamini atawapatia kile wanachokihitaji.
First of all, it's a privilege, it's an honor, and but I'm excited.
Kipaumbele changu ni kuendelea kufanya vizuri, hisia zangu na nguvu zangu, naamini tutafanikiwa.
My feeling, my energy,
Naangalia namna nzuri ya kushirikiana na wachezaji pamoja na wafanyakazi wote ili tuwape mashabiki kile wanachokihitaji.
and yeah, I'm looking forward to work with the players, and hopefully give them fans obviously.
Tunapenda mpira, pia ni wabunifu.
But also I was always a very aggressive player, so I like the team to be aggressive.
Nilikuwa mchezaji mzuri, napenda pia timu yangu icheze vizuri.
I like the team to be.
Na sasa tuangazie mchezo wa tennis. Michuano ya French Open inayofanyika jijini Paris imeendelea kushika kasi huku Iga Swiatek akifanikiwa kumwondosha katika raundi ya pili mchezaji wa kimataifa wa Japani Naomi Osaka akitokea nyuma kwa pointi 5-2. Iga amefanikiwa kushinda katika hatua hiyo kwa mara ya pili mfululizo na atakutana na mshindi mwingine kati ya Maria Bouzkova na Janet Feti katika hatua ya raundi ya tatu ya michuano hiyo. Aidha, Iga ameeleza hisia zake baada Ya mchezo huo na kusema kuwa ilikuwa ni ngumu kwake kuamini moja kwa moja atashinda mchezo huo, japo kwa dakika kadhaa alimudu mchezo huo. Naye mchezaji wa kimataifa wa Japani aliondoshwa kwenye michuano hiyo Naomi Osaka amesema kuwa anajisikia furaha kucheza na Iga na kuongeza kuwa kulingana na ubora alionao kwa sasa alistahili kushinda mchezo huo. Salum Mayunga wa Sauti Digital.
Mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kupata makala ya leo ikisomwa kwako na Sports Lady Happiness ya Sheli ambayo inaangazia historia ya mchezo wa drafti.
Kula hii, chukua na hii, mimi napiga tatu mpaka kingi. Naam, kama umewahi kusikia maneno haya, basi tambua kuwa unaangalia mchezo wenye vyumba 64 huku 32 vikitumika na 32 havitumiki. Pia huwa na kete au vizibo 24 huku kila upande ukiwa na vizibo 12. Mchezo wa chess wenye kufanana na mchezo wa cheki, yaani mchezo wa drafti, huenda historia zao zinafanana. Huchezwa na watu wawili, mmoja akiwa kusini na mwingine upande wa kaskazini. Hapo zamani za kale nchini India, yapata miaka 1500, wanahistoria wanadai kuwa hapo ndipo mchezo wa chesi ulianzishwa na wazee wa eneo hilo ukijulikana kama Chaturanga. Huko Uajemi hawakupitwa nyuma na uhondo huo wa kusukuma kete, na jamii hiyo ya Kiarabu walitumia mchezo huo kutambulisha utamaduni wao, na wao waliuita jina la Shatranj. Waarabu walieneza utamaduni huo mpaka barani Ulaya, hususani nchi za Uhispania na Ureno. Hivyo drafti ya sasa iliingia rasmi barani Ulaya karne ya 15 kama chess, na wengine waliita shah kama kifupi cha mchezo huo, ila kule kwa Waingereza na Wajerumani walitafuta majina mengine yenye mfanano na neno chess. Raha ya mchezo ni kuwa na mashindano, hivyo mwishoni mwa karne ya 19 mashindano ya mchezo huo yalianzishwa rasmi, na hapo ndipo mchezo huo ukajizolea umaarufu ulimwenguni. Achana na bao lenye vyumba 64 unaloliona kwa jicho pamoja na kulishika. Mwaka 1990 mchezo huo uliingia rasmi kidigitali na watu wakapata nafasi ya kucheza mtandaoni. Wanahistoria wanakubaliana kuwa Homer na Plato, waandishi wa zamani, ndio waliokuwa wa kwanza kuandika juu ya mchezo wa cheki. Wanahistoria wanadai kuwa mchezo huo wa drafti ulichezwa katika jiji la kale la Uru huko nchini Iraki miaka ya 3000 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Ferges au Fers ndiyo jina la mchezo wa drafti lililoletwa na Mfaransa mnamo karne ya 12 aliyepitisha sheria mpya ya mchezo huo na muundo mpya juu ya kuucheza. Mfaransa huyo alileta wazo la kucheza mchezo huo wa cheki kwenye ubao wa chess. Baada ya hapo mchezo huo ulienea huko Uingereza na Marekani. Wale wa Jumuiya ya Madola na nchi zingine zinazozungumza lugha ya Kiingereza hutumia ubao wa kuchezea drafti wenye vyumba 64, na hii inajulikana kama toleo fupi la ubao wa mfalme. Ingawa sehemu kubwa barani Ulaya na bara la Asia wanatumia ubao wenye nafasi 100, na hii inajulikana kama toleo la mfalme mrefu. Kule Canada wameenda mbali zaidi na wao kutumia ubao wenye nafasi 144. Mchezo huu hutumiwa na baadhi ya walimu mashuleni kama mafunzo muhimu juu ya mawazo na mantiki. Hivyo wanafunzi wengi hujifunza kwa urahisi juu ya hesabu ya kufikiria. Hata hivyo, mchezo huu huchezwa kwa rika zote na jinsia zote, ingawa kwa asilimia kubwa huchezwa na wanaume.
Wachezaji wa mchezo huu wanaamini kuwa mchezo huu hukutanisha watu pamoja, hivyo ni mchezo sahihi wa kujenga umoja miongoni mwa wanajamii.
Ameamua kuja kushiriki. Kuna watu kutoka Dodoma kama Simba wa Dodoma wamekuja hapa kushiriki mashindano haya. Ni mchezo ambao unakutanisha mabingwa wote Tanzania. Wanaposikia kuna mashindano kama haya, basi wanajitokeza kuja kushiriki ili kuleta hamasa na changamoto. Ni mchezo wa kirafiki.
Kuna faida za kujulikana, kufahamiana na watu tofauti tofauti. Na vile vile unapunguza mawazo kama umetoka na mambo yako huko nyumbani kidogo yamekukerakera, ukija hapa kidogo akili inatulia.
Umuhimu wa michezo hii. Hii ni michezo kama ya kitamaduni, lakini umuhimu wake inatusaidia sisi au inamsaidia mtu ambaye ameamua kuja kucheza hii michezo ku relax, yani ile kama ni ku refresh mind. Yenyewe inasaidia wakati ushafanya shughuli zako, ukija hapa una relax, kwa sababu kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali, tunafahamiana wengine, wengine hatufahamiani. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakupunguzia mambo mengi, yani badala ya kuwa labda ungeenda kuhangaika maeneo ambayo labda ingekuwa hatarishi kwako, sasa ukiamua kuja hapa, sisi tunakaa kama ndugu, tuko pamoja, tunabadilishana mawazo, wakati mwingine tunafanya mambo mbalimbali ambayo ya kusaidiana, sababu tuna haya magrupu, tunakaa kwenye hizi wanaita WhatsApp, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatusaidia sana.
Makala haya yameandaliwa na kusomwa nami Happiness Stanley wa Sauti Digital.
Baada ya kusikiliza makala hiyo, ndiyo tunafika tamati ya anga za michezo kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hichi kukufikia mtazamaji, mimi ni Sports Lady Hawa Mbulula na hii ni Sauti Digital.